Ni vilio na simanzi kubwa vikiwa vimetawala katika eneo hili la Mbuguni mkoani Arusha, familia ikiaga ndugu yao Ruth Mmasi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite mkoani hapa. Kutokea kwa kifo hiki cha Ruth kimevuta masikio ya watu wengi kutokana na tukio linavyodaiwa kutokea, ikiwa ni siku chache mwili wake kukutwa katika chemba la choo nyumbani kwake Njiro Kontena baada ya kutokuonekana kwa zaidi ya wiki mbili, huku mtoto wake akidaiwa kuhusika na mauaji hayo ya kinyama. Ndugu jamaa na marafiki wamefika katika eneo hili kumuaga mpendwa wao Ruth, lakini wameshindwa kumuaga, badala yake imebidi kutumika picha yake kutokana na mwili kuharibika vibaya. Kwa upande wa jeshi la polisi mkoani Arusha limesema mtu mmoja anashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo. Hii ni Gadi TV, endelea kuwa nasi.
Dada yetu Ruth Mmasi alipotea katika mazingira ya kutatanisha kuanzia tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Familia ilifanya bidii ya kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki bila mafanikio. Familia ikatoa taarifa katika vituo vya polisi na kwenye makampuni ya simu. Lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa 12 2021 saa 8 mchana aligundulika akiwa amefariki nyumbani kwake Njiro Kontena. Dada yetu Ruth Mmasi alikuwa akijishughulisha na biashara ya kununua na kuuza madini katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Kuolewa. Dada yetu Ruth Mmasi aliolewa mwaka 1997. Uzao. Mungu alimjalia dada yetu Ruth Mmasi watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja, na wote wako hai.
Kusema kweli hii tatizo limetokea tokea tarehe 11, ikawa hatujamuona mtoto. Watu wakawa wanamtafakari, wanamtafuta. Tarehe 24 ndio ikawa amepatikana kupitia msaada wa serikali, na mambo yote yako mikononi mwa serikali mpaka sasa hivi. Iliyobakia sisi ni kumhifadhi marehemu, na mambo yote tutakaa siku ya Jumatano ambayo ndio siku ya Tanga Ndugu, na hapo ndio tutaangalia kwamba tutafanya nini, sababu sasa hivi ni mapema kuzungumzia neno lolote.
Tuliona kijana wake amekamatwa na ilivyopigwa simu ile kijana alisema ameenda Mwanza na amekamatwa. Hii inawapa picha gani?
Unajua alisema hivyo katika hali ya kujitetea, lakini si kweli kwamba alienda Mwanza. Ni binadamu anapofanya kosa lazima ajitetee. Hata Adamu alipofanya makosa Mungu alimuuliza akasema, kwa ni yule mtu uliyenipa. Kwa hiyo binadamu kukubalia kosa mara moja sio rahisi.
Na wakati mkimtafuta yeye alikuwa anasemaje?
Yeye alikuwa anasema hajui.
Pengine juhudi za kumtafuta na yeye alikuwa anashiriki ama ilikuwaje?
Si alikuwa anashiriki, alikuwa anashirikishwa.
Ehe.
Kwa hiyo toka mwanzo mpaka mwisho alikuwa anashirikishwa.
Damu ya mtu unapoimwaga, hata kama hakuna shahidi, Mungu analipa. Asikudanganye mwanadamu chini ya jua kwamba eti damu ya mtu ikishamwagika hakuna madai. Yuko anayedai damu, ni Mungu aliyemleta mtu huyo duniani. Huyo ndiye anayedai damu. Kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 31, Biblia inasema msipokee fidia au chochote kwa ajili ya mtu mwenye asili ya kumuua mtu akaondoka. Mimi nitaondoka, wewe utaondoka, lakini nani kakuondoa? Maana anayekuondoa ndiye ana madai. Kuna msukuma mgeni mwenzako kwa sababu ya maisha haya. Biblia inasema Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 7, hatutakuja na kitu, hatukuja na kitu duniani, hatutaondoka na kitu. Lakini mstari wa 8 anasema tukiwa na chakula na nguo na mahali pa kulala ndio sehemu ya mwanadamu. Sasa hii ingine inatoka wapi? Mpaka mtu unapeleka jina la mtu, mtu anaondoka. Ukiua kwa upanga unaua kwa upanga.
Mtu anaanza kusema shida hapa hamna shetani, Mungu karuhusu. Maana kila kitu shetani. Yaani wewe hili limefanyika, hakuna mtu aliyeona, Mungu ameona. Si ndio eh? Mungu amefanya nini? Mungu ameona. Nguvu kazi imeondoka. Lakini Mungu hajaondoka. Lakini Mungu mwenye madai atalipa mwenyewe. Mtu wa Mungu, muangalie mwenzako sebuleni, mwambie waza jambo jema juu ya maisha yangu wewe. Kuna siku utapita kwa machungu kuliko unayofanya. Najua usubiri injili ya kuambia watu maneno mepesi mepesi, maana na watu sio wepesi, watu ni wazito. Maana watu wanafanya mambo mazito. Sio kila mtu unayemwona anavuta bangi unafikiri anataka kuvuta. Kuna mtu pembeni yake anayemfanya, anamuunganisha kwenye eneo la kuvuta bangi. Na wewe mama yake na mtoto unaanza kusema kwamba huyo mtoto ni mbaya, mtoto hana mbaya. Kuna roho imesimama, amesukumiwa mtu. Mwambie si mgeni kama mimi. Shida ya nini? Kwa nini hutaki kuniona? Na ni mgeni kwa mgeni, wageni kwa wageni, tunagombana nchi ya ugeni. Kumbe tutapita siku moja, tutalala. Wamepita wangapi bwana? Wamepita wafalme, wamepita wasomi, wamepita matajiri wakubwa. Mimi nataka nikwambie, maisha ya mwanadamu yeyote yuko ndani ya mikono ya Mungu. Hata kama ataondoka, lakini bado yuko na Mungu. Hata kama anafanya nini, lakini ataondoka. Pamoja na yote, Mungu yuko pamoja naye. Nataka nikwambie, chochote ninachokifanya nitapokea kwa mikono yangu. Na wewe unachokifanya utapokea kwa mikono yako. Na damu ya mama yangu huyu, Mungu atadai. Ndio maana Zaburi ya 14 mstari wa 4 anasema ninyi mlao watu wangu kama mikate, ina maana hamumtaji Mungu. Na watu hawali chai ya asubuhi bila mikate. Na kitafuno ni muhimu, maana kinatengeneza mazingira ya kuendelea kuishi, sawa. Lakini unapokaa hapa duniani, jifunze kutenda mema. Jifunze kutenda nini? Ili mema yafanye nini? Ili mema yakutunze. Ili baadaye yale mema yakaendelee kutunza wengine walioko nyuma yako.